Na kutoka Dar es Salaam sasa tujiunge na mwandishi wetu kutoka bungeni Dodoma aliyemkariri waziri wa fedha na mipango akisema kuwa nia na malengo ya serikali ya awamu ya tano ya kuifikisha Tanzania kuwa nchi yenye kipato cha kati ifikapo mwaka 2025 iko pale pale.
Akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016-2017 bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali inaandaa mpango wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini za kuondoa umasikini. Mwandishi wetu huko ni Grace Kingalame.
Akisoma makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka ujao wa fedha, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema malengo ya serikali ya kufikia uchumi wa kati, ikiwa ni pamoja na kufikia mapinduzi makubwa ya viwanda, yanategemea sana utulivu wa uchumi.
Katika mwaka 2016-17 wizara imepanga kuandaa mpango wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini wa jitihada za kuondoa umaskini, kuanzisha kituo cha utunzaji na utoaji taarifa mbalimbali kuhusu programu za kuondoa umaskini na maendeleo ya watu, kuandaa mwongozo wa namna ya kuibua na kutumia fursa za kiuchumi katika maeneo yanayowazunguka wananchi katika halmashauri, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali kuhusu umaskini.
Pia Waziri Dr. Mpango amesema wizara yake itazisimamia na kuziboresha ipasavyo taasisi na mashirika ya umma yaliyo chini ya wizara yake ili ziongeze ufanisi na kukuza uchumi wa taifa. Akiwasilisha maoni ya kamati ya bunge ya bajeti kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2015-2016 pamoja na makadirio ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2016-2017, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Josephat Kandege ameitaka serikali kupeleka fedha zilizoidhinishwa na bunge katika maeneo husika ili kuepuka kukwama kwa shughuli za maendeleo, huku naibu msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani kwa Wizara ya Fedha na Mipango David Silinde akitaka taarifa ya kambi hiyo iingizwe yote katika kumbukumbu za bunge bila kuisoma taarifa hiyo.
Kamati inaona kuwa mwenendo huu wa utolewaji wa fedha uliopo ndani ya mafungu ya Wizara ya Fedha hautoi tija kwa mafungu haya kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa kuzingatia sheria. Mfano mzuri tunaona kwenye ofisi ya msajili wa hazina ambaye ndiye msimamizi mkuu wa mashirika ya umma imepokea 8% tu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako.
Naomba hotuba yote iingie kwenye Hansard ya bunge lako tukufu ili iwe faida kwa Watanzania wote na kizazi kijacho.
Nao baadhi ya wabunge waliochangia mjadala wa bajeti hiyo wamesema serikali itimize ahadi zao ikiwa ni pamoja na milioni 50 kwa kila kijiji alizoahidi Rais Dr. John Magufuli wakati wa kampeni.
Wanachofanya wenzetu, kuna kitu kinaitwa swapping. Una swap interest rate, unaziswap ili uzifixed. Ukifanya fixed rate, maana yake unaweza ukadetermine cash flow yako.
Uchambuzi wa kamati unaonyesha kwamba Tanzania tunavyo vijiji 19,600, tunahitaji shilingi bilioni 980. Serikali imetenga 6% tu ambayo ni milioni 59 na milioni 59 na milioni 500.
Grace Kingalame, TBC, Dodoma.